Anajua kwamba dunia hii wakati wowote tutaiacha. Ajdabia, Madinatu Darna, na huko katika mji wa Moroko. Dunia walioichuma kwa muda mrefu imewaponyoka kwa sekunde kadhaa, kwa muda mchache. Na haya yanakuja yana sababu zake. Allahu Taala anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, katika suratu Bani Israil aya ya 59 anazungumza maneno haya Allah anasema haya mnayoyaona katika alama, alkusuf, alkhusuf, alzalazil, alkhasf, altaun, hizi ni katika ayat min ayati llah. Kwa nini zinakuja? Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatuyaleti hayo isipokuwa kuwatia hofu waja, kuwaambia kwamba nipo, kuwaambia kwa wakati wowote mambo yanaweza yakabadilika, wajue kwamba yupo mudiru dunia yudiruha kama arad, wampate kujua kwamba haya hayatokei kwamba ni nature, ni sudfa, la. Na nyinyi mnatambua ndugu zangu Waislamu kwamba tunatoka katika hali ngumu ya waba wa COVID-19, uviko. Tumetoka katika hali hizo, uchumi umeparalyze dunia nzima. Mpaka leo kuna watu wamefilisika, hawana chochote kwa sababu ya janga lile. Mpaka leo watu wamekosa kazi kwa na janga lile. Mpaka leo mtu hajachanganya tena kutokamana na balaa lile lililotokea, halijakaa vizuri. Tumeona namna ya zalazil zilivyopiga Uturuki. Uturuki mpaka leo inatoja damu kwa zalazil na mitetemeko ya ardhi iliyotokea kule Istanbul na miji mingine. Hatujakaa vizuri, vimbunga tatawala ithra al-ukhra, kila wakati yanatokea mitetemeko hiyo. Huku unadhani kuna mambo special yanayofanya yasifike mabalaa hayo? Dunia nzima hii iko katika isba, iko katika quwwatillah. Yanatokea haya kwa sababu Abbas alikuwa akisema ma nazala bala'un illa bil maasi wa ma rufi'a al bala'u illa bitauba, hakushuki balaa isipokuwa kwa sababu ya maasi, wala haziondoshwi balaa ila kwa toba. Irji'u ila Allah, turudini kwa Allah, turudi kwa Allah kwa toba. Unadhani hakuna mabalaa yanayofanyika? Ikiwa leo yunakishu tiflu saghir walidaihi haula almithliya, mtoto mdogo wa nasari anakaa na wazee wake, anaanza kuwazungumzia wazee wake, haki yake, right yake, kuwa shoga katika hii dunia. Kuna mabalaa kuliko hayo? Ikiwa watu wanabadilisha maumbile aliyowapa Allah, nasema sitaki tena kuwa mwanamume, nataka kuwa mwanamke, nataka niolewe na mwanamume mwenzangu, nataka niwe na mke mwanamke mwenzangu ndiyo mume. Haya hayatokei, haya mabala haya si yapo, naye yanapigiwa ngoma, yanahimizwa katika hii dunia. Ni mabalaa madogo haya. Kila kukicha tunamsikia mwanamume mwenzetu amedefect, ametoka huko, ameingia katika sufufi nisa. Hayatokei haya tena, wengine wanayafurahia hayo tena, wengine wanajirekodi katika social media bisauti wa sura. Yale maovu na machafu imekuwa kitu cha kawaida na cha mtu kujifakhirisha nacho. Ni mabalaa madogo hayo. Haya yanatokea ndugu zangu, turudini kwa Allah. Maasia ni shumun, shumun yani ni kitu, ni alama, yana athari mbaya hata kwa samaki baharini, hata kwa life ambayo tunaishi, hata kwa wanyama, yana shumun. Maasi hayamwachi tu aliyoyafanya. Ndio maana hizi zalazil zinakuja. Ndio hadithi ya Mtume alipowatahadharisha watu kwa mambo matano, moja alisema ni Lam tadhhari lfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'unu wal awja'u allati lam takun fi aslafihim. Watu wakidhihirisha machafu wakayafanya wazi wazi, dhahir shair, parawanja kabisa, wataletewa mabalaa ya milipuko ya maradhi mbalimbali. Si unaona hadithi ya Mtume inasema yanakuja mambo kwa sababu ya vitu vinavyotendeka katika hii dunia. Sasa vitoto havijafika hata umri wa miaka 10 vinajua eti kuna haki yake, akipenda na kuwa shoga, akipenda na kuwa msagaji, akipenda vyovyote, hakuna wa kumzuia, sio baba wala sio mwalimu wala sio shekhe wala sio nani. Kuna balaa ndogo kuliko hiyo, kuna balaa kubwa zaidi kuliko hiyo. Hivi sasa ndio ulimwengu unatikiswa kwa balaa hilo. Umar ibn al-Khattab alipokuwa Madina, mji wa Mtume Muhammad, kuna siku mtetemeko wa ardhi uliitingisha nchi ya Madina. Alipokuja kupanda mimbar katika khutba yake akasema, inna hadhihi rajifata lam tartajif al-ardu illa bi shay'in ahdathtumuh, hili halikuja bure bure, mtetemeko huu haukupita tu kama watu wengine wanavyofikiria, sijui sayansi, sijui kitu gani kikitokea hivi, sijui nature, sijui kitu gani. Umar anasema la, ma hadatha dhalika illa li shay'in hadathtumu, halikutokea hili isipokuwa kwa jambo ambalo tumelifanya katika nchi yetu, katika mji wetu. Akatoa warning Umar, akasema la in hadatha dhalika marratan ukhra fala usakinukum fiha, ikija ikitokea tena mara ya pili jambo hili, sitokaa tena nanyi hapa, nitahama, kwa sababu wanajua kwamba hayatokei sudfa. Haya, kulikuwa na nini wakati huo? Omar angesemaje leo angetumiwa clip za wanaume kuparamiana na wanaume wenzao? Angesema nini katika ulimwengu huu? Mtu anakwenda kwenye show na mwanamume mwenzake kwenye hafla, anawatangazia, anasema nataka nikupeni surprise, this is my wife, wakati ni mwanamume mwenzake. Huyu ndo husband wangu, wakati ni mwanamume mwenzake. Ingetokea nini? Mujue kwamba huruma za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kuna maneno yanaposemwa katika hii dunia, takadu samawatu yatafattarna minha, lakini Allah anatusalim salama. La in hadatha dhalika marratan ukhra fala usakinukum fiha, sitokaa tena nanyi hapa. Ulama tarikh wanasema wa hadatha dhalika fi ahdi Umar ibn Abdul Aziz, ikatokea tena mtetemeko wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano muadilifu. Fakataba ila ahli al-amsari, ilipotokea akaandika barua kwa magavana wote, akasemaje? Anasema inna hadhihi rajifata, hii zalazili zilizotokea, innama huwa shay'un yuatibu Allahu bihi ibada, ni warning anatupa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, anatulaumu juu ya baadhi ya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mambo yamemkera, kuna vitu sio vizuri vimefanyika, fallahu yuatib au yuaqib. Barua ile akaisisitiza kwa kusema fanyeni mambo mawili makubwa, istaghfirullah akthiru min sadaqa, muombeni sana Mwenyezi Mungu msamaha kwa istighfar, fanyeni wingi wa kutoa sadaka. Hayatokei haya hivi hivi tu, kuna vitu vinasababisha mambo yanatokea na viko wazi na sote tunaviona, tunavijua. Turudi kwa Allah, turudi kwa Mola wetu. Mtume alikuwa akisikika kwa kikao anachokaa tu istighfar mia, anastaghfiru. Anastaghfiru kwa nini Mtume? Mi na wewe ambao tumezama katika maasi wala hatujali. Sisi hasa tulitakiwa tulale tuamke na istighfar kila wakati, tunajikurubisha kwa Allah. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, haya yanayotokea huko kote hayako mbali kwa madhalimu. Zinaweza zikaja zikafuta ndoto zako zote ulizokuwa unaziota za muda wote wa miaka 50 ulioishi, ikawa hakuna kitu tena katika dunia kwa sababu ya shumul maasi.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim: fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin.